Kupoteza mali, kununua kitu kisicho chakula, na kushauri ununue chakula na ya maji ya kunywa upate raha.
Wasindikize kwa makofi na vigelegele.
Yesu makofi na vigelegele. Karibu Sayuni. Mwite mchungaji Koile atupeleke mbele za Bwana, tumtolee Mungu wetu matoleo. Shalom kwaya, tafadhali naomba mchukue vyombo vya sadaka.
Kipindi kizuri cha baraka. Hakuna wakati mzuri kama huu, wakati wa kutoa. Mapepo yatetemeka, shetani anaogopa, kwa sababu unajiwekea hazina mbinguni aliko Mungu aliye hai. Haleluya! Wewe hapa duniani sio kwako. Hata ungejenga majumba, ungevaa vizuri, vyote vinaishia kaburini, lakini kwako ni mbinguni. Unapotoa unajiwekea hazina kule unakokwenda. Amen. Huko kuna makao ya milele na milele. Amina. Na Mungu ameagiza tutoe. Wangapi wamebarikiwa na mkutano huu wa Injili? Wangetamani askofu wetu mkuu Dr. Brian Mwakipesile mwakani tena aweke mkutano hapa. Mshangilie Yesu na makofi na vigelegele kama na amani, kama unapenda mkutano uendelee. Juzi kijana mmoja anapiga simu anasema, wamwambie mhubiri aniombee, nina kansa, ninaoza, nipo kitandani. Nikasema, Mungu wangu, sasa huu mkutano usingetangazwa kweli? Yule angejua mtu wa Tabora kwamba kuna mkutano huku Dodoma. Mkutano ni gharama. Mshike mkono mwenzako, mwambie mkutano ni gharama. Na sisi tunamshukuru Mungu mno kumpa moyo wa pekee mno huyu baba kujitoa kuweka mkutano mkuu namna hii ni gharama. Sasa tunataka mwakani mkutano huu ujitapo. Haleluya! Hakuna mwana injili anaweza kasapoti mkutano, ni wewe ulioko hapa. Haleluya! Nataka leo utoe kuliko siku zako zote. Najua unasema mhubiri, sina sadaka. Unayo. Hiyo nguo uliyovaa ni sadaka, kiatu ulichovaa ni sadaka, hiyo simu uliyoshika, hiyo screen touch, hiyo ni sadaka. Leo lazima utoe. Haleluya! Yani lazima utoe. Hicho kikoi chako hicho ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliwaambia watu wengine, uzeni mkatoe sadaka. Alijua ukitoa sadaka unajiwekea hazina mbinguni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Ulituumba tutende yaliyo mema, ndivyo ilivyo jioni leo.
Ongeza tena makofi, makofi, makofi sasa. Wakati Jerusalemu kutoka jijini Mbeya wanakuja, makofi kwa Yesu, makofi.
Utakapofika utakuwa wapi? Bwana wasubiri watu wake wote wapate kwa vipaji vya nyuso. Armagedonia ndiyo mwisho wa kazi. Utakapofika utakuwa wapi?
Makofi. Kesho naomba tuwai mapema, wataimba nyimbo mbili bila kuondoka hapa madhabahuni. Leo nimeona niwape pause kidogo wakati wanajiandaa. Msindikize kwa makofi na vigelegele.
Nina habari njema. Yeah, nina habari njema. Oh, ninayo habari njema. Kwako, kwako, kwako. Habari njema niliyo nayo ni habari ya Yesu Bwana. Habari njema niliyo nayo ni habari ya Yesu Baba. Yesu mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Golgotha, Yesu wa msalaba. Yesu, Yesu mwenye upendo, Yesu mwenye huruma, Yesu anayeweza. Yesu mwenye upendo, Yesu, Yesu mwenye kibali na watu, Yesu mwenye mvuto, Yesu asiyechuja, Yesu asiyechaka, Yesu asiyekauka, asiyeisha thamani. Yeye ni yeye yule, ni yeye yule, jana, leo na hata milele, na hata milele, na milele ijayo, na milele, na Kutangaza Yesu.